Party ama ile listening party ya album ya Harmonize. Bwana, inakuwaje?
Poa sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mbona kama kinyonge?
Hamna, tuko fresh.
Eh? Siku ya leo inafanyika listening party ya Harmonize album yake. Kipi ambacho wewe unacho cha kumwambia?
Kikubwa cha kumwambia Harmonize ni msanii ambaye kwanza licha tu ya kuwa ni bosi wetu, msanii ambaye ametutangulia kwenye kafanya vitu vingi ambavyo sisi pengine bado hatujavifanya. So kikubwa cha kumwambia aendelee kufanya vitu hivyo hivyo vikubwa ambavyo aendelee kutuinspire sisi wasanii wake ambao tunakuja. So aendelee tu kufanya mambo makubwa ambayo anatakiwa afanye na sisi kutuinspire ili tuweze kufanya vitu ambavyo vikubwa zaidi ya yeye ambavyo pengine anavyovifanya.
Ilianza kutoka album alafu tunaona baada ya muda ndo inakuja kufanyika listening party, na hii ni kutokana na yeye kutokuwa karibu hapa Dar es Salaam na vitu kama hivyo. Unahisi siku ya leo watu wataendelea kuipokea vizuri show yake hii?
Yeah, watu wataipokea kwa sababu watu nyimbo wamezisikia, album wameipokea. Kwa hiyo huu ni muendelezo wa kuendelea kupreview album. Kwa hiyo mimi nafikiri kila kitu kitakuwa sawa tu. Kila kitu kitakuwa sawa, kipo sawa, watu wanaendelea kusikiliza album na mwenyewe leo yupo pia, so naona ni vizuri zaidi.
Killy, I hope ulikuwa kwenye maandalizi ama namna ambavyo alikuwa anatengeneza album yake.
Yeah.
So ni moment gani ambayo unaweza ukashare na sisi leo katika kipindi Harmonize anaiandaa mpaka hapa amefikia hatua ya kutusikilizisha leo kwenye listening party yake?
Kiukweli wakati Harmonize anaandaa album alikuwa hapumziki wala halali kabisa, yani ni muda mchache sana alikuwa anautumia kupumzika, kwa sababu kama mnavyofahamu kuandaa album ni kazi kubwa, sio rahisi. So muda wake mwingi aliwekeza kwenye kurekodi, muda mwingi aliwekeza kwenye kuwaza kitu gani afanye au kitu gani aimbe. Kwa hiyo moment ambayo unaweza kushare na mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Konde Gang ni kwamba muda mwingi aliutumia kwenye album, hakuwa anapumzika.
Hakukuwa na ushiriki wako kwa namna moja ama nyingine katika maandalizi ya hiyo album?
Yani lazima uwepo kwa sababu sisi wote tukiwa tunafanya kazi studio lazima wote tuwepo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mule mimi pia nimevifanya, ama japokuwa sipo kwenye album, lakini vitu vingi tu nimevifanya, tumesaidiana as a team. Unajua lazima tushirikiane kufanya kazi kwa namna moja ama nyingine.
Unajisikiaje baadhi ya watu, sio wote, ambao wanatokea tu kwenye mitandao ya kijamii kuiponda album na kusema kwamba ina mapungufu yoyote kwa namna moja ama nyingine?
Unajua kila shabiki ana maono yake. Huwezi ukamzuia shabiki kuzungumza chochote ambacho anajisikia kuzungumza. Kwa maono yetu sisi tunaona album ni nzuri, watu wameipokea vizuri. Si kila shabiki atakubali hilo. Wapo ambao watakaopinga. So hayo ni maono yao wao wenyewe, lakini album imepokelewa, watu wanasikiliza album na bado wanaendelea kusikiliza album.
Kwa kazi ambazo umeachia kwa mwaka 2021, unadhani zinatosha kwa mashabiki zako ama kuna namna yoyote hujawatendea haki?
Siwezi kusema kwamba zinatosha, haziwezi kutosha kwa sababu bado kuna ratiba zinaendelea za uachiwaji wa nyimbo. Mwaka umeisha, lakini nafikiri mwanzoni tu mwa mwaka hapa mashabiki wakae tayari, wataona chochote kutoka kwa Killy.
Hoja la mwisho eh?
So vitu ni vingi, vitu ni vingi, surprise ni nyingi, kazi ni nyingi. Kwa hiyo watu wakae tu tayari.
Watu wanatamani kuwasikia wewe pamoja na Cheed.
Ipo kazi ambayo tumefanya, lakini unajua kila kazi inakuwaga na time. Itafikia time watu watasikia hiyo nyimbo itatoka tu, lakini ipo tayari, ipo ndani. Yeah, kwa hiyo kila kitu kinaenda na time na ratiba pia.
Okay, asanteni sana.
Sema I'm sorry, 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 sorry. Some only lonely, lonely, lonely. I'm worry, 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 worry for you. Sorry, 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 sorry. I worry, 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 worry. I worry, I worry, I worry for you. Wasifanya unisamehe. Yeah, yeah, yeah. Ooh, ooh, ooh. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Whoa, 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 whoa. Yeah, yeah, yeah. Ili mwana.
Sijakamilika hadi siku ya mwisho wataponizika. Sisahau bro, anakosa malaika, fanya unisamehe. Kama kuna mtu ulishawahi kumkosea mwaka 2021, weka mkono imwambie nisamehe. Kama unaamini hujakamilika, kama unaamini wewe mwanadamu tu hujakamilika, kama kuna mtu ulishawahi kumkosea, imba wote nisamehe, nisamehe, sema nisamehe, unisamehe. Kama unaamini kwamba hujakamilika, kuna mtu ushawahi kumkosea kabla 2022 haijafika. Everybody say I'm sorry. Sema I'm sorry. Mwambie unapohesabu makosa yangu usisahau na mema. Nilindie pia mapungufu yangu, kwa watu sije ukasema. Ninachoamini haikupangwa mimi na wewe tuwe wote mpaka siku ya mwisho. Hakuna nilichofanya makusudi, ndio maana hadharani, oh, no matter kiasi gani nitabaki na hamu, ila singeweza kuikana damu, maana kitanda kizai haramu. Nenda salama unisamehe. Nime tena I'm sorry, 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 sorry. I'm lonely, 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 lonely. I worry, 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 worry for you. Sorry, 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 so lonely, lonely, lonely. Yeah, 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 yeah. Whoa, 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 whoa. Yeah, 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 yeah. Go. Tena, mimi ni mwanadamu sijakamilika, hadi siku ya mwisho wataponizika. Sisahau zuu anakosa malaika, fanya unisamehe. Binafsi natumia nafasi hii kumwomba msamaha yoyote alionikosea, kumwomba msamaha yoyote ambaye nimemkosea kwa kukusudia au kutokukusudia. Tunaiacha nyuma 2021, tunavuka kwenye 2022. Kama unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuvusha mwaka, naomba useme amen. I can hear amen. Let me hear you say amen. Niwashukuru nyote mlokuja leo hapa usiku wa thamani sana kwangu, viongozi wa serikali yangu tukufu, waziri mwenye dhamana ya sanaa, michezo na burudani, kakangu, brother yangu Bashungwa, babangu Lukuvi yuko hapa, na mimi ni viongozi wengi tofauti tofauti wa serikali wameshiriki nami. My brothers Millard Ayo, I see you and I see everybody out here. Nyinyi ndio mnafanya mimi na ku Harmonize. Thank you so much. Thank you so much Palm Village for making this happen. Thank you so much EFM. Niwaambieni kitu. Leo hamna mtu atakwenda kuisahau hii siku kwenye maisha yake ya sanaa. I got so much surprise. Kaa hapo hapo kama ulivyo. That enjoy the show. Seven, what you got? Drop it.